Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Maarifa 365. Ningependa siku ya leo tuangalie kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha hasa ya mahusiano, siri ya upendo wa kweli. Hii inaweza kuwa ni changamoto kwa watu ambao wanapenda, lakini kuna watu ambao wanapendwa. Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea katika dunia hii ambavyo wakati mwingine vimekuwa ni uongo na watu wakaviita ukweli. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwamba ni kweli lakini ni uongo. Utanielewa. Natamani katika maisha ya mahusiano wengi tutumie akili zaidi. Maana katika mahusiano kuna vitu vikuu viwili vinavyofanya kazi. Kuna akili, kuna hisia. Huwezi ukavikataa. Na kuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba okay, mimi ninaamua kupenda lakini nitapenda kwa akili peke yake. Utakuwa mtumwa na maisha utayafurahia. Lakini kuna mtu anasema nitapenda kwa hisia peke yake. Wewe nawe pia utakuwa mtumwa. Kwa hiyo inabidi utumie vyote viwili. Kuna wakati mahusiano yanahitaji hisia na kuna wakati yanahitaji akili. Na kipi kinatakiwa kiwe kikubwa? Akili inatakiwa iwe kubwa kuliko hisia. Hisia ina sehemu yake. Na makundi yetu watu wawili, ina maana kwa mwanamke na mwanaume tunatofautiana. Kuna wakati ambapo mwanaume anatumia hisia zaidi kuliko akili, lakini mara nyingi anatakiwa kutumia akili. La kuna situation ambazo akifika hisia huwa inatawala zaidi kuliko akili. Ndio maana kuna wakati utakuta mwanaume amelala na mtu, afanye mapenzi na mtu ambaye mpaka unajiuliza ilikuwaje, yani huyu imekutokea wapi? Najua mnafahamu watu katika maisha tunayoishi ambao wametokea hivyo. Kwa hiyo unajiuliza inakuwaje mwanaume mpaka anatembea na mwanamke wa hivi, inakuwaje? Ana mke wake na kila kitu, hata mimi nakwambia nilipitiwa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo hisia inakuwa na nguvu zaidi kuliko akili. Lakini upande wa pili wa mwanamke, mara nyingi hisia inatawala, ndivyo walivyoumbwa. Ndio maana katika Biblia kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 25, Mungu anasema enyi wake watiini waume zenu. Lakini mwanamume ameambiwa apende. Lakini siri kuu ya upendo ni nini? Upendo ni kuchagua kwanza. Unachagua kupenda. Na kuna mtu anambia hapana, unahisi kupenda. Sawa, lakini upendo kwa sehemu kubwa ambao unalenga kuzaa matunda umejengwa kwenye kitu kinaitwa kuchagua. Ina maana umechagua kumpenda mtu fulani. Kuna mtu unaweza kuwa umpende, yani umpende, lakini ukafika sehemu ukaelezewa sifa zake, ukajikuta umeanza kumpenda kwa vile ulivyoelezewa. Mfano, anaweza kaja kijana kwetu sisi wanaume, unaweza ukaenda kwa binti Yesu ukajielezea kidogo, alafu akakupush akamwambia okay, sikuhitaji. Lakini kwa mazingira utakayotengeneza, marafiki na nini, akaelezewa vitu vya muhimu kwa upande wako, anaweza akajikuta anaanza kupenda. Amechagua kwa sababu ya nini? Ya hisia, kwa sababu ya sifa. Lakini pia kuna upande wa pili ambapo mtu anaweza akaamua kuanza kupenda kwa ajili ya hisia. Ina maana umekutana na mtu papo, moyo umepasuka. Yaani hakuna kitu ambacho yani umefikiria alafu ukasema ngoja nianze kupenda. Yaani umekutana na mtu akasema crush. No, umekutana na mtu umempenda, inaenda. Kwa hiyo hiyo ipo. Kwa hiyo siri ya upendo kubwa ni kutumia akili zaidi ya hisia. Kwa sababu kwa nini nakwambia kutumia akili? Kupenda sio kupokea, kupenda ni kutoa.
Na wakati mwingine inawezekana wengi nikawa disqualify, yani nikatoa kwenye msingi ambao walikuwa nao wa kufikiria kama upendo ni nini. Kama kuna mtu anapenda alafu anategemea, okay, nitakayempenda, atakayenilinda, atakayeni fanyia hiki, hiki na hiki na hiki. Ni kweli. Lakini kumbuka na yeye anatafuta mtu atakayemfanyia A, B, C, D. Sasa hamtakutana. Kwa hiyo lazima katika maisha ujipange kwamba unapenda kupenda, yes, utamfanyia nini utakaye kutana naye ukampenda. Kwa maana ukishavipanga hivyo vitu ya kwamba okay, nitamjali, nitamheshimu, nitamtunza, sitamkosea adabu, sitamdanganya au kumlaghai kwa namna yote, nitamthamini thamani, nitampa thamani yake mbele yangu, lakini na mbele ya watu wengine. Nitamshirikisha katika kila jambo, nitamshauri, nitamwendeleza kwa kila ambacho anaweza kuwa amekifikia. Kama ni habari ya kiroho, nitamuinua. Kwa hiyo unakuta una mawazo ya kumtendea, na kuna mtu anawaza hivyo pia. Sasa ukiwa na hivyo, ina maana ukiingia kwenye mahusiano ya urafiki, ina maana unakuwa na marafiki wengi, kwa sababu hicho kitu unacho utakitenda kwa marafiki zako. Sijui unanielewa? Yaani una vitu ambavyo unapenda ufanyie mtu unayempenda. Sasa ukikutana na marafiki utawafanyia hivyo vitu, kwa maana ya kwamba si mnawapenda, ila upendo hajafika ile level fulani, lakini una upendo kwao. Kwa maana hiyo utawamegea baadhi ya vitu ambavyo ulishavipanga kumfanyia mtu unayempenda. I believe unapata picha. Kwa hiyo upendo lengo lake ni kutoa. Kwa hiyo ukiwafanyia wale kati ya marafiki, anaweza asije kuwa mwenzi wako kati ya mara marafiki, lakini anaweza kukutana na rafiki yake ambaye anatafuta mwenzi wa maisha, akakusifia ya kwamba kuna mtu ana A, B, C, D anaweza akakufaa. Kwa hiyo upendo ni kupenda kutoa. Na hapa kutoa simaanishi pesa. Hapana. Na wengine wako tunafikiria hicho kitu, lakini simaanishi pesa. Namaanisha kutoa vitu ambavyo ni vya kihisia na upendo na kuchagua. Na asili ya upendo ni kutoa pasipo kutegemea kurudishiwa. Hiyo ni nyingine. Kwa mfano, Mungu anatupenda, anatupatia mvua, sio lazima tumwabudu. Unaweza ukachagua kutokumwabudu, na sio kwamba ukisema leo, okay, leo simwabudu Mungu, kwamba kesho anakuua. Atakuvumilia hata siku usipomwabudu mpaka anakufa. Sawa, utakutana na matokeo kwa sababu ya dhambi, lakini sio kwa hasira kama wengi walivyofundisha kama Mungu ni mwenye ghadhabu. Okay, nisiingie kwenye kufundisha habari ya Biblia sana, lakini unahitaji kujua ya kwamba ukipenda penda, usitegemee kurudishiwa upendo. Yaani mpende mtu, mfanyie vizuri, kwa sababu upendo ni kuchagua. Inawezekana yeye alivyokupenda sivyo ulivyotegemea. Kwa kumfanyia upendo ambao ni halali, ukampenda bila kutegemea kupendwa, anaweza kujifunza kupenda, akakupenda, mkafurahi. Na naamini nimepata kitu siku ya leo, na yapo masomo mengi sana. Leo nimefundisha kitu kidogo tu kwa habari ya siri ya upendo. Nimeongeza habari ya kupenda ni kuchagua, lakini nikajifunza habari ya kupenda ni kutoa. Kitu nimejifunza vitu vingi katika maelezo yangu, naweza kuwa nimeeleza vitu vingi zaidi ya hivi, kwa hiyo unaweza kuwa umeelewa binafsi. Lakini katika yote haya, upendo bila Mungu haiwezekani. What? Yes. Unamhitaji Mungu, maana ndiye anayeweza kukufundisha upendo wa staili hiyo kirahisi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unafanya nini.
Mungu kwanza. Na Mungu simaanishi ule msimamo. Kuna watu wana msimamo wa imani. Mpende Mungu. Upendo kwa Mungu. Ukiupenda huo utakusaidia kumpenda mwenzi wako. Ndio maana kuna watu wanakwenda kanisani, wanasali, wana dini. Katika maarifa utajifunza dini ni nini. Wana dini, lakini ndani wanagombana, hawaaminiani na vitu vingine kama hivi. Sasa hao ni wana dini lakini hawana Mungu. Ukimpenda Mungu kwa upendo huo, atakusaidia umpende mpenzi wako, mume wako, mke wako, chumba wako, na hata watoto wako na marafiki zako kwa upendo huo. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kumpenda Mungu. Sasa kama wewe una dini, jifunze nawezaje kumpenda Mungu mbali na dini. Utajifunza. Karibu kwenye comment. Lakini kumbuka, upendo ni kuchagua. Upendo ni kupenda pasipo kutegemea kurudishiwa. Usikose sehemu nyingine tutakapojifunza habari hii katika chaneli yetu ya Maarifa 365 ama Upendo wa Kweli. Wow. Asante. Siku njema. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Mr. J.